Duniani Mungu ameumba binadamu wa aina tofauti tofauti. Wapo binadamu warefu, wembamba, wanene, weupe, weusi, lakini pia wapo binadamu wafupi. Na hii leo Best TV tuko hapa kuiangaza historia ya mwanamke mfupi zaidi duniani. Ukimtazama anaonekana kama mtoto mdogo, lakini umri wake utakushangaza sana. Hivyo basi, hii leo Best TV tunakwenda kuchimba kwa kina na utafahamu mambo mengi kumuhusu mwanamke huyu mfupi zaidi duniani. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo zinawekwa hapa Best TV kila siku. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Bila kupoteza wakati, sasa tuanze. Mwanamke huyu mfupi zaidi duniani, jina lake anaitwa JYOTI Amge. Alizaliwa mnamo tarehe 16 Disemba ya mwaka wa 1993. Hivi sasa ana umri wa miaka 30. Sehemu alipozaliwa ni Nagpur, Maharashtra nchini India. Hivyo mwanamke mfupi zaidi duniani anapatikana katika nchi ya India, anafahamika kwa jina la Jyoti. Jyoti aligundulika kuwa ndiyo mwanamke mfupi zaidi duniani mara baada ya kufanyiwa vipimo na wakakuta ana urefu wa sentimita 62.8 sawa na inchi 24.8. Vipimo hivyo vikafanya Jyoti awe ndiyo mwanamke mfupi zaidi duniani. Najua unajiuliza ni sababu gani ambazo zimepelekea Jyoti kuwa mfupi kiasi hiki. Madaktari wamethibitisha kuwa Jyoti anaumwa ugonjwa uitwao achondroplasia. Ugonjwa huu kitaalamu sasa huathiri ukuaji wa mifupa, na kutokana na mifupa kutokukua, automatically mwili wake Jyoti hauwezi kukua zaidi, kwa sababu mifupa haiwezi kukua, hivyo na ukuaji wa mwili unasimama. Ndio maana ameendelea kuwa mfupi, na kitaalamu inaelezwa kwamba ukishafikisha umri wa miaka 18 ni ngumu sana kurefuka. Ndio maana Jyoti haongezeki urefu. Katika mazingira ya nchi mbalimbali za Afrika Mashariki, mtu akijiona ni mfupi ama anaonekana na ulemavu fulani, basi mara nyingi hukata tamaa ya maisha na kujikatia tamaa, anabaki anaishi maisha ya dhiki na shida. Lakini kwa upande wa Jyoti imekuwa ni tofauti kabisa. Unaweza ukamuita superwoman kwa sababu ni miongoni mwa mwanamke mpambanaji haswa. Tunaposema mpambanaji, ni mwanamke ambaye ana make money kwa kupambana na kufanya kazi, lakini pia anaishi maisha mazuri kutokana na kujituma kwake. Kutokana na ufupi ambao yuko nao Jyoti, amepata fursa ya kuigiza movie mbalimbali pale Bollywood nchini India. Amecheza movie mbalimbali na akapata umaarufu mkubwa kweli kweli. Lakini pia ukiachana na kucheza movie, amefanya show katika vipindi mbalimbali vya televisheni, kitu ambacho kikapelekea pia ajiingizie kipato katika nyanja mbili tofauti, kuigiza lakini pia kufanya show katika televisheni mbalimbali pale nchini India na kujiingizia kipato. Ndio maana hapo awali nikasema kwamba Jyoti ni superwoman, ni mwanamke ambaye anajitafutia yeye mwenyewe. Amewazidi maslay queen wengi nchini Tanzania ambao wanasubiri vya kupewa kutoka kwa maboyfriend wao. Kutokana na Jyoti kujiamini kupitiliza kumemfanya kuwa maarufu zaidi duniani, na mnamo mwaka wa 2011 ndio Jyoti aliingia rasmi kabisa katika kitabu cha Guinness World Records akiwa ni mwanamke mfupi zaidi duniani, na akapewa tuzo yake kama ambavyo unaitazama hapo katika skrini yako. Hiyo ndiyo tuzo ambayo amepewa ya mwanamke mfupi zaidi duniani, na yeye amekuwa proud kutokana na kupata tuzo hiyo kuwa yeye ndio mfupi zaidi duniani. Na ripoti mbalimbali zinaeleza kwamba Jyoti licha kuwa ni mwanamke mfupi, lakini amezurula katika maeneo mbalimbali duniani kwa ajili ya kuweza kuwaelimisha walemavu mbalimbali na watu wafupi wajiamini na wafanye kazi kama ambavyo wanafanya watu wengine, ili waweze kujitengenezea kipato na wasisubiri kupewa tu. Jyoti amekuwa akiwa motivate watu wa namna mbalimbali ambao wanajihisi wao sio binadamu wa kawaida. Jinsi ambavyo unamtazama hapo Jyoti, uzito wake ni kilo 5 tu, kwa maana ni miongoni mwa binadamu mwenye kilo ndogo kabisa ukilinganisha pia ni mfupi, kwa hivyo ana kilo 5 tu. Ikumbukwe tu kwamba kitaalamu inaelezwa ya kwamba mtu mzima akiwa na umri zaidi ya miaka 30, basi hata kama kilo ni chache huwa wanakadiriwa kuwa na kilo 50. Lakini kwa upande wa Jyoti ana miaka zaidi ya 30, lakini ana kilo zake 5 na anajiamini wala hata hawazi kabisa.
Licha ya kwamba JYOTI kuwa ni mwanamke mfupi zaidi duniani, starehe yake kubwa zaidi ni kuimba muziki na kucheza. Hivyo ndio vitu ambavyo anavipenda, na mara kadha wa kadha katika presi mbalimbali ambazo anakwenda kuwashauri watu, basi hupenda kuimba na kucheza kwa sababu ndio vitu ambavyo anavipenda zaidi. Pengine mtazamaji wa Best TV, kuna swali unajiuliza, je, JYOTI ameolewa? JYOTI yeye mwenyewe amethibitisha kuwa hajaolewa na wala hana mpango wa kuolewa na mtu yoyote yule, na tena ameeleza kuwa hana mpenzi, kwa maana jimbo bado lipo wazi, halina wagombea kabisa. Japo mnamo mwaka wa 2019 watu walizusha kuwa ameolewa, lakini yeye akajitokeza na kukanusha kwamba yeye hajaolewa na bado yupo single, kwa maana jimbo liko wazi na hana mpango wa kuwa na boyfriend. JYOTI katika maisha yake huwa anatamani sana aje kuwa mwigizaji mkubwa zaidi Hollywood, kwa maana akishafanikiwa vizuri Bollywood huko nchini India ambapo anaigiza, anatamani siku moja apate karakta katika movie kubwa ya Hollywood ili na yeye aje kuwa mwigizaji mkubwa wa Hollywood. Kama ambavyo nafahamu ya kwamba ukishakuwa miongoni mwa orodha ya wasanii wakubwa wa Hollywood, wewe ni msanii bora wa maigizo duniani. Hivyo ndio kitu ambacho anakitafuta JYOTI, kwa sababu hiyo ndio ndoto yake kubwa. Anatamani aje kuwa mwigizaji ama msanii mkubwa zaidi duniani. Kuna wakati katika maisha mtu inabidi ujikubali jinsi ulivyo ili ufanikiwe, kwa sababu JYOTI ametoa funzo kabisa. Yeye amejikubali na amejiona yeye ni bora na ameamua kuchapa kazi ili maisha yake yaende. Yani kama ambavyo unamtazama hapo, yeye haombi bando, haombi vocha kwa bwana kwa sababu hana mpenzi. Yani vocha anajinunulia, nguo anajinunulia, pochi na kadhalika, kila kitu, mpaka bills mbalimbali za matumizi yake anajilipia yeye mwenyewe. Pengine umeweza kujifunza kitu. Mimi sina mengi ya kuweza kuzungumza, na kufikia hapo tumeweka nukta katika video hii. Langu jina naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.